Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Vijana Power TV? Kwa majina naitwa Asha KM Nyamwezi OG. Na leo nipo kitaa fulani vicha Mwananyamala Ujiji. Unapajua wewe? Huku mishe nyingi sana na harakati nyingi sana. Jamani, nimekutana na jamaa fulani hivi kanifurahisha sana. Huyu jamaa alikuwa anapiga harakati zake za kutengeneza makompyuta katika vibanda. Yaani tunazungumzia kwamba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kuwaondosha wale ambao wapo kando kando ya barabara. Kwa hiyo kijana huyu bwana kaamua kujiongeza, amekuja kufanyia kazi zake nyumbani kwake. Sasa tunataka kujua changamoto ambazo anazopitia, kwa sababu utoke katika kando kando ya barabara mpaka nyumbani uje ufanye shughuli zako za kawaida. Je, unapata watu au inakuwaje? Tutaungana na ujamaa, niko naye hapa, lakini atajitambulisha pia, atatueleza changamoto gani ambazo anazipitia.
Vijana Power.
E bwana, mambo vipi?
E bana, poa kabisa sana.
Kabisa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdul.
Abdul.
Yeah.
Abdul anaonekana mjanja sana.
Maisha ndo asababisha wewe mjanja.
Kwa hiyo Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alivyoamua kuwaondoa wale ambao wanachafua mazingira ya barabara. Yaani mlikuwa mpo kando kando ya barabara. Wewe ukaamua ujiongeze kwa namna moja ama nyingine. Je, changamoto gani ambazo unazipitia kutokana na wateja ambao walikuwa washakuzoea?
Ni kweli changamoto ni kubwa sana kutokana na mazingira ambayo nilikuwa nafanyia kazi, na ukitegemea sasa hivi, yani nimetoka sehemu ambayo ilikuwa ni bora sana kwangu, na sasa hivi niko kama huku mitaani mbali kabisa ambako mtu kupajua mpaka yani anapata shida kubwa sana. Yani kiukweli ni mazingira magumu sana ambayo nayoishi tofauti na zamani nilipokuwa pale.
Lakini mimi najua kwa mfano labda fundi wa makompyuta uwaga anakuwa ana mawasiliano. Kwa hiyo wewe kwa upande mwingine haijakugharimu sana kwa sababu unaweza ukapigiwa simu hivyo au inakuwaje?
Unajua anti, sasa hivi maisha ni magumu. Kiukweli kabisa maisha ni magumu. Lakini kutokana na mazingira halisi kuhusu kusema kwamba mnaweza mkawasiliana na mtu labda yuko anaishi Bagamoyo, labda anaishi Buguruni mpaka aje huku, anaishi Mbagala mpaka aje huku, kutokana na nauli, mazingira yenyewe magumu, kwa hiyo inakuwa ni shida kiukweli.
Mpaka aje huku.
Kwa lakini pale nilikuwa karibu, mtu akinipigia tu simu, fundi upo, nipo, faster, alishafika pale, tofauti na huku. Kwa hiyo yani huku hata watu kukuamini tu mtaani inakuwa ni ngumu kwa sababu hawajawahi kukuona. Kwa hiyo mazingira yanazidi kuwa ni magumu zaidi. Kama hivi unaona watu tumepanga, umeme tunalipia, tuna familia, tuna majukumu, watoto wanaenda shule, lakini ndo kama hivi unaniona mazingira yangu yote nimeyaweka hapa nyumbani. Kwa hiyo hali inazidi kuwa mbaya, kuwa mbaya, kuwa mbaya. Huwezi amini. Toka nimeamka hichi ndo kioo cha kwanza nakitengeneza. Sasa kwa mazingira haya dada yangu tutaishi vipi?
Kwa neno moja la kumwambia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan afanye kitu gani kwa nyie ambao aliweza kuwaondoa katika kando kando ya barabara? Kwa mimi ninavyojua kuna baadhi ya wafanyabiashara walipewa maeneo ili waweze kufanya biashara zako. Sasa kwa nini wewe haujaamua kwenda huko?
Anti, kiukweli siwezi kuyaingilia sana masuala ya kisiasa kwa sababu wewe mimi naamini ni masuala ya kisiasa. Lakini kama ni kibinadamu huwezi kukuta mtu hata mmoja amepewa nafasi ya kuuzia eneo husika. Hiyo ni uongo, kwa sababu kama tulipokuwepo sisi huwezi ukaambiwa unapelekwa sijui wapi huko, sijui maeneo mbali kabisa kule ambao kule mnaenda sipa juu huko polini polini huko mbali sana huko, kama unaenda sijui wapi huko, mimi hata sipajui huko.
Wapi hayo maeneo?
Sijui umeelewa. Na hizi biashara zetu ni za umeme. Sijui umeelewa anti? Hizi biashara zetu zinatumika kwenye umeme, mambo mengi yanadili na umeme. Leo nipeleke huko mwanangu Kinyankilwa sijui uko wapi, naenda kufanya nini? Lakini kuhusu kusema masuala ya maeneo sio kweli.
Hebu naomba unitajie mambo yako matatu ambayo umestopisha kutokana na athari ambayo umeipata kwa kuondolewa katika kando kando ya barabara.
Kwanza kiukweli mtoto wangu alikuwa anasoma shule nzuri tu. Kutokana na hali ya kiuchumi ya sasa hivi nimemrudisha Sante Kayumba kutokana na mazingira ya kifedha, lakini vile vile kuna baadhi ya matumizi ambayo sio ya lazima nimeyapunguza. Na vile vile sasa hivi nilikuwa na mashamba mengi sana huko nilikuwa nalimisha. Nayo nimeamua mwaka huu nilimishe mashamba haya mawili tu kutokana na mazingira ya pesa ni magumu sana. Kwa hiyo siwezi kuendeleza kujipa bajeti kubwa na huku najua pesa naipata kidogo.
Kwa Kusema au kwa kumalizia kitu kimoja, toka uko hapa nyumbani shughuli zako zote za kutengeneza makompyuta umehamishia hapa, haujawahi kuwa na plani labda uende sehemu fulani au labda ufungue flemu ukodishe kama watu wengine, labda Kariakoo au labda sehemu gani, ili uweze kujipatia riziki zako kama ulivyokuwa unajipatia mwanzo?
Kiukweli kila mtu anakuwa na plani katika maisha. Na wanasema mwanzo wa kufeli ndio mwanzo wa kutafuta mbinu nyingine ya kuendeleza katika maisha. Lakini ukweli ni kwamba pale Kariakoo unaweza kukuta nani eneo tu, yani so frame, ka eneo tu kadogo kwa mwezi unaweza ukalipa 300,000 400,000. Sijui unanielewa vizuri. Na pale lazima una madalali, uwe ushakuwa mzoefu, uwe kila kitu, kwa sababu pale watu ni wengi walishazoeleka.
Nimetolea mfano kwa sehemu yoyote ile, labda flame nini.
Hapana. Kiukweli kwa sababu mazingira yangu ni magumu, siwezi kwenda kuhangaika na frame, nikalipia frame na huku baba mwenye nyumba ananidai kodi ya nyumba. Ni kitu ambacho kisichowezekana.
Kwa hiyo unapambana kuhakikisha kuwa familia yako inaishi vizuri, unalipa kodi kwa kufanya shughuli zako ukiwa nyumbani kwako, si ndio?
Ndio hivyo napambana kama hivi kwa sababu sasa hivi naona tu haitakiwi tena nikae nikitegemea kompyuta. Kwa hiyo inatakiwa sasa hivi nijiongeze kwa vitu vingine ili nijue nafanya nini na mazingira mengine tena yaendelee.
Okay, ufanye shughuli nyingine. Je, kwa sasa hivi labda unajishughulisha na shughuli nyingine ukiachana na hii?
Kiukweli kwa sasa hivi nitajifundisha tu.
Hata kama hujui.
Hata ya kubeba mizigo itabidi nijifundishe tu kutokana na ugumu wa maisha. Dadangu, maisha magumu. Sisi tulikuwa tunaishi kwa raha, mimi na mke wangu vizuri tu, lakini sasa hivi huwezi amini. Tumenuniana. Toka asubuhi nadhani umefika hapa umeona mazingira hata chai hamna. Ni paka tu zinapita nyau nyau, mazingira mabovu. Hali ngumu.
Mtazamaji wa Vijana Power TV, natumaini umeweza kumsikia kijana huyu ambaye ameathirika kwa namna moja ama nyingine. Tunakuomba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, hebu tuangalie kwa jicho la tatu wananchi wako ili tuweze kupatiwa maeneo tufanye biashara zetu mbalimbali. Unamsikia kijana huyu anategemea kazi hii kwa kulipa kodi, kwa kusomesha mwanae, kwa kufanya harakati nyingine zozote hivyo. Kwa hiyo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakuomba Mama Samia Suluhu Hassan utupatie maeneo ili tuweze kufanya harakati zetu. Hii ni Vijana Power TV. Mtazamaji wa Vijana Power TV, usisahau kusubscribe Facebook Vijana Power TV, Instagram Vijana Power TV and YouTube channel Vijana Power TV. Ulikuwa na mimi Asha KM Nyamwezo G. Bye bye.